WhatsApp zangu kutafuta nini?
Wacha tuone.
Na ni personal, unasomanga vitu za wasichana wewe.
Hmm? Wacha tuone. Eh, bro, gari mpya ya kuleta me. Actually, I love it so much.
Ah, we enda kabisa, mimi sitaki maneno yako.
Hapana babe,
Eh?
Hebu we ni mjinga kabisa, we ni malaya.
aki I swear. Babe, ah ah.
Sitaki stori za umalaya tena. We juzi ameniambia vizuri.
One.
Acha kone. Wewe acha na
Leta simu yangu.
Bro,
mimi bwana. Ongea na bwana yako.
Ah, bring my phone.
babe wachana eh.
Ongea na bwana yako bwana.
No, leta simu yangu
Kuja kwanza.
Ongea na bwana bro,
wewe.
Kuja kwanza bro.
ongea na bwana, ongea na bibi
No, babe,
Nataka
yako.
aki I swear.
uniambie, unisikize. Bro, sitaki hizo stories. Huyo mwanamke ameniua. Huyo mwanamke amenimaliza. Amenimalizia familia yangu mimi.
Wewe uko na
Wewe pia ulikuwa unaona. Singepata nguvu za kukulia switi kwa karatasi.
lakini sometimes heri ukulie switi kwa karatasi pole pole.
Hey. Mimi bro, mimi.
Sasa tulia bro, tulia.
Mimi. Inauma.
Pole tu. Amka.
Akili zangu zimechoka.
Amka hapo bro. Pesa.
Imeisha.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. What a beautiful and a wonderful evening. Is it evening kweli? I think ndo inaingia afternoon. Yes. So tume leo kutoka jana nimekuwa kwa ofisi. I had a lot doing of a lot of homework. Alafu pia stress mbili tatu. So nikasema siendi home, nikalala tu hapa. So nimeamkia hapa, nikashinda kidogo. So I was to rush home nifanye 1 2 3, but nikapata call ya this guy, tulikuwa naye jana, tulikutana naye pale kwa msitu akifanya maneno msichana wake, sasa si mrembo wake, wacha nimuite hivyo. Lakini baada ya kawaida ya sanitization, mambo mengi yakachipuka. Now the guy has called me and he wanted to have some talk with me. Mimi ni nani? At the end of the day he's giving me content and I'm also I'm trying whether I'm gonna help him or Mungu ndo anajua hapo pengine. Karibu sana ndugu yangu.
Ya salama sana.
Yes. Yeah.
Director.
Naona umekosa sauti kabisa.
Ah, kabisa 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 director.
Ni nini mbaya ndugu yangu?
Niko na huzuni moyoni sana sana sana. Vile tuliachana jana. Niko na huzuni, sijui kama unaweza nielewa kama mwanaume. Niko na huzuni director. Mimi jana vile huyo msichana aliniambia tu eti niende nikapimwe. Nimekuja kukuambia kitu kimoja inaniuma. Inaniuma director, inaniuma. Sijui kama we uelewi. Inaniuma, inaniuma bro, inaniuma. Sijui nifanye aje. I can kill somebody. Ninasikia kama naweza piga mtu. Aki, inaniuma director.
Ni nini mbaya bro? Kaa chini tuongee. Kaa chini tusikizane, tuelewane tu.
Director. Sawa. Director. Huyu demu nimetumia pesa mingi. Nimetumia resources mingi kumfikisha penye amefikia. Imagine ni mimi nilimsaidia sister yake kusoma. Nimeenda hadi kwao Ukambani mimi. Ah, nakwambia inaniuma. Director, jua tu hivi. Niende nipimwe. Nipatwe niko na ugonjwa. Jua I'm going to kill somebody. Naenda kuua mtu. Ninaenda kuua mtu, naua mtu, naua mtu.
Bro, tulia.
Naua mtu.
Cool down, eh?
Hey.
Cool down. Let's have a talk kama watu wazima. Let's talk. Tafadhali. Sawa, kaa chini.
Sawa.
Usilie bro. You're a man. You're a man, man.
Hey.
Sawa.
Vitu yote nilikuwa nimefanyia huyu mwanadada. Kama ni hela nilikuwa nampa za kutosha. Kama alikuwa anataka kitu chochote kupeleka kwao, mi nilikuwa natoa na roho moja juu ni mtu nime. Hey.
Iza, iza, iza bro. Iza.
Sijui kama unaelewa hii kitu. Sijui kama unaelewa. Jiweke kwa kiatu yangu mwanaume. Jiweke kwa kiatu yangu. Jiweke kwa kiatu yangu bro. Jiweke kwa kiatu yangu we. Imagine. Pesa yako inakuweka kwa shida. Pesa yako hivi inakuweka kwa shida bro. Sasa hii eti mimi ni mgonjwa. Ukimwi.
But bro, hujapima bado. Usikuwe sure sana. Ungeenda upime kwanza alafu confirm. Ungepima kwanza uconfirm. Hii maneno inakuwa serious bwana.
Fanya hivi. Na kuheshimu. Ita huyo msichana akuje hapa.
Kwa nini tena bro? Kwa nini sasa?
Nataka tuongee naye. Muite tu akuje hapa. Akuje hapa bro, akuje hapa. Nataka kumuona mara nyingine. Pigie simu.
Wewe unafikiri ataweza kuja hapa?
Atakuja. Namjua atakuja. Mwambie tu aje. Lakini bro, nikipimwa hivi nipatwe niko na hiyo ugonjwa, nakwambia, wacha nikwambie tu, and I swear, hii nayo sijaidanganya. Nitaua mtu. Naenda kuua mtu. Sasa heri niishi ndani maisha, lakini mtu awe ameishi kwa kaburi maisha. Na haki ya Mungu.
Haina maana. Haitasaidia kitu yoyote bro. Haitasaidia kitu yoyote.
Ninakwambia ni ukweli, ninaenda kufanya kitu nakwambia. Mimi ninakwambia ukweli, ninaenda kufanya ninakwambia ukweli bro.
Sawa, sawa bro, sawa. Tulia, tulia bro basi.
Ninakwambia ukweli, ninaenda kufanya.
Tulia, tulia, tulia.
Vile nakwambia ni hivyo.
Tulia tafadhali, tafadhali.
Mimi vile nakwambia ni hivyo bro.
Tulia basi. Calm down.
Hey.
Calm down. Guys. Utafanya mambo ikuwe personal bana. Itakuwa serious bana. You haven't gone to nini to hospital.
We hujui bro, hujui, we hujui, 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 we hujui.
Umeenda hosi. Umeenda hosi. Swali ni hapa.
Inaniuma sana, inaniuma.
Umeenda hosi. Umeenda hosi.
Bro, nikisema niende ningekuja hapa kama nimeshaua mtu. Director, nimekutafuta ili ukaweze tu kumuita huyo msichana aje hapa tuongee. We mpigie tu simu, muite aje hapa. Inaniuma. Nasikia roho yangu kama inataka kutoboka. Pesa zangu zimeniweka kwa shida. Sasa nitaambia nini mama yangu?
Bro,
Yaani vile watoto wetu wananipenda, mimi kwetu mimi ndio breadwinner. Ane. Bana bebu bacha kubola bari khandi. Yaani nimejifanya nini? Mbona ninavaa kiatu kwa kichwa haki mimi? Na watoto wetu wananingojea. Yaani miguu ilitengenezwa ya nini? Nimeanza kutembelea akili. Hey, mpigie. Mpigie tu.
Nika namba yake hapa. So unajua off.
Mpigie tu aje hapa saa hii. Nataka kuongea naye mimi mwenyewe. Ninataka uongee naye wewe mwenyewe uniitie tu.
Hizi namba hazijafika 10 bro.
Nimuone hivi.
Hebu weka vizuri. Hazijafika 10. Anza tu.
Nadhani ni hiyo.
Ndio hii hapa.
Hiyo.
Okay.
Hey. Bro. Wanasema kikulacho ki nguoni mwako.
So alikuwa amejaribu kunipigia. Mimi sikuwa nimeona hata call yake. Sasa unataka kumwambia aje?
Mimi nataka tu huyo msichana akuje hapa. Yeye anieleze vizuri hizo vitu alikuwa anasema. Nataka tu anieleze vizuri.
Hello?
Hello.
Aha, niambie, ni nani?
Mambo.
Poa.
Okay. Naitwa Jay.
Mhm.
Sijui kama hiyo jina umeisikia mahali.
Yeah, nakaa familia.
Okay. Nilikutana na wewe na bwana yako mahali mkifanya maneno.
Oh, ni wewe.
Ni mimi, unaendelea aje?
Ah, sema shida zako. Hali yangu naitaka kujua ya nini?
Kwani kuna ubaya nikijua hali?
Wewe hali yangu nataka kujua ya nini? Usiseme shida zako bro, niko na vitu nafanya hapa.
Kwani unafanya nini?
Nini unataka kujua? Wewe nini unafuata fuata maisha yangu? Si useme umenipigia kuniuliza nini?
Hello.
Hello?
Ni mimi ninakuita ukuje hapa kwa ofisi ya director.
Wewe nani? Wewe nani?
Useme jina yako, kwani unanga jina?
XP mwenye bwanako.
Ah, ati
XP.
Bwana yangu.
Nakuhitaji hapa kwa ofisi.
Oh, kwani kiburi iliisha?
Njoo, njoo hapa kwa ofisi, mi nataka tuongee. Njoo kwa ofisi kwa director.
Niko Mi niko busy, unanipigia kuniambia nini?
Yaani mimi mtoto wa mama yangu mwenye ninategemewa mbele nyuma. Unaniambia maneno kama hiyo?
Ah,
Kuja tu tuongee. Mi sina njoo tuongee tu.
unaniambia mtoto wa mama yako nifanye nini? Kwani tulizaa na yeye?
Yaani bane mimi the whole end, mimi ndio breadwinner kwetu. Wewe kuja tuongee.
Unajua unanipigia kelele by the way, na hizo masauti zako unalialia hapo kama mtoto. Unakuja niko busy, niko mbali. Sasa
Sa make sure umekuja.
niko na bwana wangu saa hii.
Hey, haki kweli pesa.
So akisikia hizi maneno atafanya nini? Na by the way
Haki kweli pesa yangu imeniweka kwa shida.
ulienda kupimwa?
Hiyo maneno wacha kuniambia.
How is the feeling?
Kai.
Unasikiaje?
Wacha kuniambia maneno kama hiyo. We ukuje, ukuje hapa, ukuje.
Na nikisema sikuji utafanya nini?
Director sitaki kuongea na yeye, ananiuliza maneno ya kupimwa mimi.
Nikisema sikuji utafanya nini?
We ukuje, nimesema ukuje.
Kama sikuji utafanya nini?
Ukuje tu, ukuje, ukuje.
Madam,
Nini wewe?
mbona you seem to be happy? Kwani kitu inaendelea unaijua?
Silileta akiwa na kiburi, kwani sasa hii nini imeendelea?
Are you sure umemwambukiza ukimwi kweli?
Ah ah, zote ni kila kitu, si ukimwi peke yake.
Hadi kaswende,
Eh, zote.
syphilis,
Ah.
hata gonorrhea?
Kila kitu, you just name it.
I think you are saying that out of bitterness. Najua ni bitterness juu unajulikana ulipatikana ukicheat.
No. No. Wewe tumuulize kama alienda usiku, kwani ni nini mbaya na huyo mtu?
Unajua ako hapa analia, ako hapa analia na wewe uko hapo unaendelea kucheka.
Tumuulize.
Hmm?
So juu analia nifanye nikuje nimnyonyeshe ama?
Si unamnyonyeshanga, si ukuje tu mnyonyeshe.
Sasa niko busy, sawa? Mwambie niko na my husband.
Mwingine.
Hapana, wengine.
Mm. So you take it like a joke.
Kwani take it as a what?
Mm? My guy hapa mtu wako analia hapa alafu naanza kusema ati.
Mtu wangu kitu gani? Mtu wangu kitu gani?
Bro, haungefanya nijue hii maneno.
Sasa hata alikuwa ananiita swimo.
Mm?
Si alikuwa ananiita swimo.
Bro.
Alikuwa anakuita simu.
Kwani nini? Hebu kwani ni soda ama ni nini?
Si hata wewe ulisema ako na kadudu, uko na kadogo.
Eh, si ni ukweli, mimi kwa nasema the fact, kitu yenye iko inaonekana, hata ukimwambia kuoneshe saa hii, kwa naongea kitu yenye iko.
Kwa hivyo ako na kadudu.
Eh, ako nayo.
Mm?
So, nimemaliza ama you are just wasting my time by the way.
Okay. So unakuja ama ukuji?
Hata nifikiria kana kama.
Kwa niambie tu unakuja yes or no.
Ati nini?
Kwa sema yes or no kwa sababu your husband wants to see you here. Naona
Please, huwa see my husband for the last time.
wewe ni nani? Side chick. Side husband.
Pana, it was just mtu tu, I don't know. Ni mtu hata sijui nimuite nini.
Bro, mimi siwezi endelea kuongelea na mtu kama huyo. Na first of all, she's young. She's not reasoning.
Hey.
She's reasoning like a kid.
But bro inauma. Bro inauma. Inauma. Mtu umekuwa na yeye, mtu umelisha, mtu umenywesha, mtu umelipia nyumba. Bro inauma. Inauma. Hiyo kitu haileti picha kwangu. Hey. Hey. Nitaambia nini watu wetu? Sasa nitaambia nini brother yangu mdogo na ako shule na ni mimi namlipia. Sasa nikifa saa hii inauma. Hey. Bro, mi sipimwi. Sitapimwa, sitaki kujua, wacha nife. Wacha tu nikufe. Mimi nimekufa.
But unajua
Mimi nimeisha. Bro, mimi nimeisha. Mimi nimeisha. Mimi mtoto wa wenyewe nimeisha.
protection is better than cure, bro.
Nimeisha, nimeisha, nimeisha.
Protection is better than cure.
Nimeisha, lakini hiyo kitu bro, wewe pia ulikuwa unaona.
Singepata nguvu za kukulia switi kwa karatasi.
Lakini sometimes heri ukulie switi kwa karatasi pole pole uishi maisha mingi kuliko ukule switi yote mara moja uweke kwa mdomo na utafune umeze na ukufe.
Hey. Hey, hiyo pesa imenimaliza. Pesa yangu mimi, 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 mimi bro, mimi, mimi.
Sasa tulia bro, tulia.
Inauma. Lakini bro, ni wewe ulileta hii maneno. Haungekuja umuulize maneno ya simu, haingefikia hapo. Lakini ni sawa, ni sawa, ni sawa. Mimi nimeisha, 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 ni sawa. Maisha yangu imechoka, akili zangu zimechoka,
Pole tu. Amka hapo bro. Pesa.
nimeisha.
Amka tu.
Hey. Hey.
Guys, sometimes we go through a lot, but things like this do happen in life. That's why I'm telling you that in everything you see here, try to be educated at least, not to do the same, because at some point you need to be real. You need to be at least understanding. You need to acknowledge and respect yourself, and also just know that there are a lot of diseases outside here, and people are dying, people are going through a lot. Just try to be sharp, try to know what you're doing. Please, that is all you wish. That is my wish. Be blessed in wherever you are. Kani usiku lala salama, tafadhali. And if you can't try to advise my guy here, please try to advise him, because it's a lot. I just get my time tuongee na yeye hapa, tuongee, ni try kumwonyesha there's a life, even there are people who has it going through a lot and still surviving. So sky is the limit, Mr. Kipchoge said. So be blessed wherever you are. Kani usiku lala salama, kani mchana shinda salama. Asante.